Na kwa muda mrefu wakulima kutoka maeneo ya mashariki mwa nchi wamekuwa wakikuza zao la mahindi kama chakula cha msingi kwao. Aidha, wanasayansi wanashauri kuwa ni jambo linalostahili kubadilika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wakiwaagiza wakulima kupanda mimea tofauti na inayoweza kunawiri kwa haraka kando na kumudu makali ya kiangazi.
Takwimu zilizochapishwa hivi majuzi zinaibua kwa takriban watu milioni 5.2 wanaandamwa na njaa, ukosefu wa usalama wa chakula ukichangiwa na ukame unaokadiriwa kuwa mkali zaidi kushuhudiwa nchini katika muda wa miongo minne. Tishio hilo likiwa la kutopuuziliwa, limeona wataalamu eneo la Ukambani wakiwashauri wakulima kujitenga na mbinu za kilimo za jadi ili kutumia mvua kidogo inayotarajiwa kuzalisha chakula kingi iwezekanavyo.
For the region in the Machakos, Makueni, and the entire of Lower Eastern, climate change is real. And I want to encourage farmers to be cognizant to this and to ensure that they select the right varieties.
Kulingana na mkurugenzi wa taasisi ya Katumani Daktari Patrick Keteim, wakulima kutoka kaunti za Kitui, Machakos na Makueni sharti wapande mimea inayoweza kustahimili makali ya ukame kama muhogo, pojo, mbaazi na zinginezo.
It says we have a depressed rainfall. It has a lot of meaning in terms of the harvest. So that's why we are researching so closely on the climate smart agriculture. That means with climate and the agriculture.
Rains we receive in this country is more than the rains Israel receive. The reason why we have scientists around here is to advise the farmers on how to utilize that water.
Usemi wake uliungwa mkono na waziri wa kilimo kaunti ya Machakos Joel Nzomo, aliyekiri kuwa wakulima wengi maeneo ya Ukambani hupanda mahindi kwa maharage pekee, wakiwashauri kushiriki kilimo mambo leo.
When the scientist, we must believe science. When the scientist discovers something for us, let us adopt that. Let us take it. And therefore, we will encourage our farmers, and we will be meeting farmers in different groups to encourage them to adopt smart agriculture, to make use of their resources. Somebody may say, I have only a quarter an acre, even 15 by 100, a eighth, you can still do something great if you have the right information.
John Musau, mkulima kutoka Machakos, alisimulia kuwa hulka ya upanzi wa mahindi ni ya kawaida na ni kama mwiko kutokuza zao hilo, akisema kuwa ni wakati wa kushiriki teknolojia mpya inayoendelea kuzinduliwa na watafiti.
Tumeifundisha kilimo tukiwa mvua imepungua. Wakati ya zamani kulikuwa watu kulikuwa wachache, mvua ilikuwa nyingi sababu vegetation ilikuwa nzuri, lakini wakati huu ambao mvua ni kidogo, miti imekatwa, ni lazima tubadilishe nia yetu ama mawazo yetu ya kilimo, tuweze kulima, sababu hii ndio nchi Mungu ametupatia.
This institute is the best in this land. Try to research on crops for dry land, for little rains.
Ni kauli zilizotolewa katika maonyesho ya shirika la utafiti wa kilimo na mifugo KALRO katika kituo cha Katumani Machakos, ikiadhimisha miaka 10 ya kuwahudumia Wakenya sambamba na kutoa maarifa kwa wakulima kuhusu mbinu za kukabili kubadilika kwa hali ya hewa.